Mwenyekiti, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti, raisi wa mtaa.
Chama cha wachawi juu! Juu! Chama cha wachawi oye! Oye! Wachawi safi! Safi na salama, ndugu mwenyekiti. Vizuri sana katibu wangu binti Kalembwane. Jamani wachawi, naomba tusikilizane. Kama mwenyekiti natoa tamko. Uchaguzi umekaribia na uchaguzi ni mgumu kweli kweli. Sisi kama kikundi na umoja wa wachawi tunataka tuingie kwenye uchaguzi huu na tukashinde kwa kishindo. Sasa naomba maoni yenu tujue tunaanzia wapi, tunaishia wapi. Wachawi juu! Juu! Wachawi oye! Oye! Wachawi safi! Safi na salama, ndugu mwenyekiti. Mimi kwa majina naitwa Bi Aziza, nikiwa kama mkurugenzi na mwendeshaji wa mipango ya ndani. Nasema hivi, mchango wangu ni kama ifuatavyo. Mimi nitaingia kwenye boksi la kula. Nikishaingia mule nitaingia na peni. Nitabadilisha jina la mgombea wao, nitaweka letu. Uchaguzi huu utaisha, tutashinda kwa kishindo bila tatizo lolote.
Juu!
Wachawi oye! Wachawi juu!
Juu!
Asanteni sana kwa nafasi hii. Mimi naitwa Maimuna Kishundu, kama mwenyekiti wa umoja wa chipukizi wa kina dada watoto 2000. Naomba nitoe mchango wangu kwenye kikundi juu ya kile nitachokileta kuhakikisha tunakuwa washindi. Mimi nitafanya mpango kuhakikisha tunamuhadaa mgombea mwenye nguvu ambaye ni MKUDE kutoka chama cha Chaputa. Lakini baada ya mpango wangu huo nitahakikisha MKUDE apate nafasi ya kugombea, na ikiwezekana nitamtumia watoto 2000 wakampetipeti kimapenzi asahau kama kuna uchaguzi. Nawasilisha ndugu mwenyekiti, wachawi oye!
Oye!
Safi sana Maimuna Kishundu, mwenyekiti wangu wa baraza la wakina dada chipukizi watoto 2000. Sasa mpango wako naona huu unaweza ukawa na mashiko zaidi. Nimepata taarifa kwamba mgombea MKUDE ni mtu mgonjwa kwelikweli wa uzito wa chini. Kwa hiyo ukimtafutia watoto waliochangamka vizuri, tafuta vyula wa kwenda wakamhadaa, ikiwezekana siku ya uchaguzi wamfungie chumbani vyula kama 20 wanampetipeti na kumnyonya manyonyo. Tumeelewana?
Safi na salama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namba ya mgombea inaita tu haipokelewi. Sijui hata kuna tatizo gani. Chaputa we!
Wa!
Chaputa juu!
Tuko juu sana.
Chaputa kamatia.
Tunakamata, tunaweka, tunawaramba.
Lolo.
Ni dumu mwenyekiti Kitobo, ni dumu mwenyekiti Kitobo, dumu mwenyekiti hadi utoboke. Safi sana wanachama wangu. Sasa naomba mnisikilize kwa makini. Hiki ni kipindi kigumu, kipindi tunaelekea kwenye uchaguzi, halafu mgombea hadi muda huu haonekani. Sasa huyo MKUDE inabidi tumuonyeshe kama sisi tunaweza kufanya maamuzi magumu na hatumtegemei yeye. Tuna watu wengi wenye sifa. Kidumu, kidumu Chaputa. Jamani, mimi nadhani tungeendelea kuwa na subira na kuendelea kumtafuta kwenye simu, tusiwe na maamuzi magumu kiasi hicho. MKUDE ndio mgombea pekee ambaye anaweza akatuvusha na ndiye mgombea mwenye sifa ambazo wananchi wanazikubali. Tusifanye maamuzi magumu jamani, tuendelee kumtafuta kwenye simu.
Kwa majina naitwa Zawadi Kalambwa, ni mwenyekiti wa mkusanyiko wa kina mama Chaputa UWACHA. Mimi nimepokea ujumbe kutoka kwa mgombea, kwa hivyo anasema yeye amepata dharura, tuwe wapole, tu calm down, lakini ametoa maoni tunaweza tukafanya mkutano kwa njia ya online kwa sababu dunia imepanuka na utandawazi umekuwa mkubwa sana. Nawasilisha ndugu mwenyekiti.
Hiyo dunia iliyotanuka na utondoazi mkubwa asituletee huyo MKUDE, tunamwengua leo leo. Wewe kwanza unaongea hivyo kama nani? Au we hawala yake? Tukuulize, anakutumiaje message wewe mwanamke, na kati kuna wanaume wenzie, kuna viongozi wakubwa hapa. Mimi jamani, nisiwe mnafiki, MKUDE hafai. Nisiwe mnafiki, MKUDE hafai. Mkisema mnampa MKUDE, mi kura yangu haiendi kwa MKUDE, nitaipeleka kula upinzani.
Babwe, usitutishe. Kwanza nimekustahimili maneno yako unayoongea mbele ya umma. Unaanza kuniambia mimi natembea na MKUDE, ni heshimu. Unanielewa? Unanielewa Asumani Mikonke?
Yaani kwanza wewe huna ushawishi. Kama unataka kusema eti unataka kujitoa, jitoe, huna umuhimu wowote. Unajiona una umuhimu kwenye chama chetu cha Chaputa. Huna umuhimu, jitoe uone kama sisi tutayumba. Halafu wivu wako wa kimapenzi usilete hapa. Kama ulinitongoza nimekukataa, usitake kila ninapoongea mimi uanze kunipinga pinga, muone mpala kama jiwe. Mtoto wa kiume unaanza kudandia dandia vitu kwa mbele. Utadandia visivyodandiwa, na utapigwa chini uvimbe juu. Chaputa oye!
Oye, safi sana mwenyekiti wangu wa mkusanyiko wa kina mama Zawadi Kalambwa, umempa kubwa. Wewe bwana Asmani Mikonge, acha umalaya. Tunajua unaanza kuleta mambo yako ya kijinga. Hiki chama umekivuruga kweli. Wenye viti wote wa viongozi wa kike kila wakiingia unawatongoza, wakikukataa unaanza kuleta hila. Acha mambo ya kijinga bwana. Mgombea kumbe ana dharura, amesema tutafanya press conference kwa njia ya internet online. Sasa tatizo liko wapi? Haya, ndugu wajumbe, kuna mwingine yote mwenye maoni kati yenu? Maoni mimi nayo yote sawa, ila hii ya kuambiwa mpala kaa jiwe sijapenda. Halafu vitu vingine vya siri mtu analeta vipi kwenye vikao? Unaleta vipi? Au mimi nataka niulize swali mwenyekiti, we nawe upo, maanake umeanza kunichamba mimi niache umalaya. Kwani mwanamke kutongozwa ni kosa kisheria? Tuulizane watu mmesoma sheria, maanake msiwe mnafuata mambo ya sheria mjui. Kumtongoza mtu unavunja sheria. Mtu ukimbaka mtu ndo unavunja sheria na unahukumiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu ya ujinga umelazimisha mapenzi hujatakiwa. Mimi nipo kwenye kupambania huba. Wewe bwana, mambo kutoa siri sio mambo mazuri. Ila mimi mpango wangu uko pale pale, na kupenda na kutaka mwenyekiti. Unanielewa vizuri? Naitaka, naipenda hiyo. Na mimi nalimwaga. Bora nilimwage watu waelewe.
Wizi tunayo mambo gani ya kijinga ananiteka. Oje mwenzako hapa niko online nawasiliana na watu kwenye mkutano mgombea. Afu umeweka nguo kwenye maji, watu wananingojea mimi. Wewe ujue mjinga sana, mapenzi gani hayo? MKUDE leo uendi kokote, au wenye viti wako ambie mgombewa anagombewa. Unaelewa? Na kazi na wewe na nguo zote nimeloweka, na hilo fulana lako kwanza la chama chenu cha Chaputa hilo nitalitia kwenye maji. Sitaki mambo ya kijinga, tufurahie mambo yetu, baadaye ndo ende ukutane na wenzako. Umenielewa? Amna kwenda kokote mpenzi wangu. Mahaba ya kitanga hayo, muda wote naipenda mwenzio. ZINDUNA sasa hapo nalibo, lazima niende kwenye kikao muhimu sana. Unajua uchaguzi umekuwa mgumu sana, lazima nipambane sasa. Haiwezekani watu wananipambania hapo kwenye kikao. Mimi nimekaa huku eti unaniambia mambo ya mapenzi, baadaye si nitarudi naye vipi? Unanishawishi ujue nitakuwa siendi kweli kwenye kikao. Wewe unajua akili zangu hazitakiwi kuchochea, unanichochea nisiende. Wewe nichochee niende nipate motivation speaker. Unaposema hivyo nitakaa kweli hapa hapa ujue. Wewe mtoto unanichanganya kweli, vitu vyangu, bodi kinanta, bodi mgongo navunja chaga. Shens.
Jamani, hebu ngojeni kidogo. MKUDE amepiga hapa WhatsApp live alafu atakuwa amejisahau. Huyu mtu haumwi jamani. Hii video anaonekana, muoneni hapa, yuko kwenye nyumba ya wageni, sijui yuko wapi hapa na mwanamke. Masela, niwaambie kitu. Asanteni sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi kama mwenyekiti wa baraza la Masela wa Chaputa naomba niwasilishe hoja ya msingi. Kama kweli tuna lengo la kwenda kushinda huu uchaguzi, lazima tuhakikishe MKUDE tunamwengoa kutoka kuwa mgombea wetu. Hawezi kuwa mgombea wetu, sifa zake hazitoshi. Sasa tazama, sisi tupo kwenye kikao, tunamsubiri yeye hapa, tumeweka kengele zetu na kila kitu. Yeye amekaa na mwanamke huko kwenye majumba ya wageni, sijui wapi. Huyu mtu hatufai jamani, hana sifa. Ama mnasemaje? Masela, niwaambie kitu.